Asante, shukran sana. Swali lingine anasema, salamu alaikum, natumai hapo mulipo nyote hamuna neno. Mimi nina swali. Huwa nasikia dhiki, dhiki sana wakati wa magharibi, hata sijui ni kwa nini. Najaribu kumlaani sheitani. Sasa naomba unisaidie, ni dua ipi ambayo nitaisoma iniondoshee hiyo dhiki na wasiwasi? Naomba usaidizi wenu. Karibu sana Sheikh.
Naam, kweli mwanadamu hupatwa na dhiki ya moyo sana, ambayo hii Kiarabu wanaita hammi, yani humumu zimekujaa dhiki. Tukisema dhiki, sio dhiki ya mwili, nafsi yako, unaona stress nyingi, kwa lugha ya Kiingereza wanaita stress.
Ndio, ndio.
Sasa je, ukipatwa na hili wafanyaje? Kweli Mtume amefundisha dua nyingi, lakini ningependa kumwelekeza dua moja ambayo ni fupi, ambayo ni sahihi, imepokewa na Imam Bukhari.
Ndio.
Anasema Mtume sallallahu alaihi, ukifikwa na hali hii basi sema hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba unikinge na hizo stress au dhiki hizo za moyo kwa njia ya nani hii, mawazo yamekuchanganyikia, na pia na kuomba uniepushe mbali najikinga nako wewe na nini mambo ya huzuni, wal ajzi, na kuwa na ajizi ya kufanya mambo, walkasali, na uvivu unaona, walbukhli, na kuwa bakhili, waljubni, kuwa bwege unaona, halafu wadhal'i daini, ugumu wa madeni niliokuwa nao, yamenizingira madeni mpaka naumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya Rabbi niondolee, unikinge nayo haya. Wa ghalabati rijali, hii tafsiri ya haraka, na utapeli wa watu kukuzidi wewe kimaarifa, akakunyang'anya mali zako.
Ndio. Mpaka kupiga.
Kwa hiyo yote haya unamuomba Mola akukinge naye. Asoma hii dua, huenda Mwenyezi Mungu akakuondolea. Naam.